Tofauti kubwa sana katika soka la Afrika Mashariki na Afrika ya Kaskazini ni aina ya mpira, aina ya maisha na idadi ya wachezaji wa kigeni wanaotakiwa kucheza kwenye ligi yao. Kwa hiyo hizo ndo tofauti kubwa za kiufundi naweza kusema. Tuanze ya kwanza ya aina ya mpira. Mpira wetu wa East Africa mnacheza mko free, unacheza unaonyesha ulicho nacho, hamna shida. Kule kuna maelekezo na muda ni mdogo sana wa kufanya kila kitu. So kama unaenda inabidi uwe tayari na hivyo vitu. So wakati huku unaweza kuchukua tachi 4, 5 hadi 6 kufanya maamuzi, kule utahitaji tachi moja au mbili. Na saa nyingine hiyo moja na mbili pia ikawa ndogo sana katika kufanya maamuzi. Hiyo ya kitaalamu ambao ukitoka ukifika maana yake watakuelekeza utanini utazoea. Ya pili, aina ya maisha. Mimi nilikuwa naweza kutoka mazoezi labda Chamazi nikaenda nyumbani Magomeni kwa babu nika spend muda wangu mwingi, nikatoka hapo nikaenda labda Ilala kwa rafiki zangu, nikatoka hapo nikaenda sijui kwa mama, nikaenda sijui kwa nani, nikarudi nyumbani usiku nikalala, asubuhi saa 11 nawasha gari naenda tena Chamazi. Umeona huo mzunguko? Kule ukitoka mazoezi utawasha gari utarudi nyumbani, hautotoka tena labda hadi jioni, labda unataka kwenda dina au hivyo, kama unapika nyumbani unatumia masaa mengi nyumbani kwako. Kwa kama una familia na familia yako, kama una familia ni wewe peke yako. Kesho tena mazoezi, labda mechi nyumbani. So kuna maisha ya upweke fulani ambayo kama hujazoea, ushazoea kutoka mimi naenda maskani, nitaenda kwa huyu, nitaenda kwa huyu, nitaenda kwa huyu, ni changamoto kidogo. So inahitaji uwe tayari kwanza na hicho kitu. Cha tatu, mazingira, aina mpira na idadi ya wachezaji wa kigeni. Wanachukua wachezaji wachache sana wa kigeni. So ukibahatika kuwa mmoja wapo ukapata hiyo nafasi, maana yake haishii tu kwamba tumekusajili umemaliza. Then you have to fight for your position kwenye uwanja. Na mara nyingi watu wanakuwa frustrated kwa sababu kama ukiwa uchezi sio rahisi kusurvive. Yaani naweza kukuambia. So angalau uwe na kitu kinachokucomfort, uwe unaishi kwa upweke, lakini ukienda dressing room unajua wenzako wanakufurahia, kwa kuna mechi utacheza dakika za kutosha, utarudi nyumbani happy. Lakini kama uchezi na kila siku nini, ni maisha magumu kidogo. Nimerejea kwa sababu wakati narudi nirudi likizo. So bado tulikuwa na mazungumzo ya ku renew mkataba na klabu yangu niliyotoka. So kwa kuna changamoto nyingine ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. So wakati nimerudi mimi huwaga mara nyingi nikirudi naonana labda na Popat na kwa siku tumeonana nilikuwa nimempelekea jezi. Nikamwambia vipi niko likizo hivi na vile, unaondoka lini? Nikamwambia nitarajia kuondoka kwa sababu bado tuna mazungumzo na klabu yangu. So niko mapumziko, lakini naweza nikaondoka anytime kwenda kuongea kuhusu mkataba mpya au vipi. Okay, nikamwambia na changamoto ambayo inaweza ikafanya nisiongeze mkataba. Akaniambia sawa, kama ukitaka kurudi milango iko wazi na nini. Nikamwambia sawa. So the good thing nikarudi tena Egypt baada kama ya wiki mbili. Tulienda tukashindwana maongezi ya mkataba mpya. So nikampigia simu, bwana tumeshindwana. Lakini pia nilikuwa na baadhi ya ofa pia. Akaniambia no, angalia, lakini ni better urudi Azam, yani tungependa tuwe na wewe. So nikasema okay fine, no problem. So tukakaa kwa hata negotiation haichukuagi muda mrefu mimi na Azam miaka yote. So unaangalia na kitu kingine, utakuwa karibu zaidi na familia, unaona okay, let's give it a try na tuangalie tunaweza kuipush team kwa kadri uwezo Mungu atavyojalia, lakini tunataka klabu irudi sehemu inayostahili. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kila mwana Azam FC anatamani kukiona. Ukiangalia timu inavyoundwa na mwalimu wetu na idadi ya wachezaji na aina ya wachezaji inakupa matumaini kwa sababu moja. Mtu wa nje anaweza kuona kuna idadi kubwa ya wachezaji, labda kuna baadhi ya maeneo kuna wachezaji wengi sana, lakini kama unaenda kushindana msimu mmoja ni almost mwaka mmoja, vitu vingi vinatokea katikati. So huwezi kwenda na jeshi ambalo halina watu wa kutosha, yani unahitaji rasilimali watu ambao ndio wapo. So na kama mnakuwa na kiongozi ambaye ni mwalimu, yeye ndio master plan na idadi ya watu ipo ya kutosha, naamini mtashinda vita nyingi katikati ya msimu. Yaani msimu ni vita nyingi mnazotoka kuzishinda. Kuna miezi mnakuwa na injuries nyingi, kuna miezi form za watu zina drop, kuna miezi kunakuwa kuna cautions nyingi, kadi na nini. So unahitaji kuwa na watu wengi na watu imara. So naamini Azam ina watu wengi na watu imara. Kila sekta, hata technical bench yetu ukiangalia sasa hivi ni kubwa sana.